Hey. Yaani mpaka joto isi. Yaani hapa namfikiria mke wangu mimi, mke wangu mimi. Mimi nitamwambia nini hela yake? Na leo ndo siku ya vikoba. Bora ningemshirikisha juu ya hili, lakini niliyofanya sio vizuri unajua. Afu hawa wajinga wamenilisha yani wamepigwa kijinga kabisa rafiki yangu. Kwani huyu Suarez hakuwepo nini katika hii game rafiki yangu? Messi pekee yake unamchezesha mbele ndo nini sasa? Ona nishaliwa hela ya watu sasa mimi nafanyaje sasa? Hizi timu nyingine bwana zitakuja kutuua hizi. Ah. Alafu mimi aliniambia mkatae mwanangu, mkatae, mkatae. Mimi nilijua ni moja kwa moja mie yani. Kwamba Barcelona anapiga mimi nachukua mambo yangu. Mke wangu nampa hela yake na mimi naangalia mambo yangu. Nishapigwa sana sasa mimi nafanyaje unafikiria? Wewe unafikiri mimi namwambiaje mke wangu? Ah, SportPesa nakosea, SportPesa sawa. Hebu niendelee kuscore. Score faster. Hapana, ule ndio kwa Shafida ule. Hebu kwa Maulidi Kitenge huko kwanza. Alafu umeona sasa. Yaani natafuta vitu vya kijinga wakati mimi mpira jana nimeuangalia. Yaani sawa na kuibua pikipiki afu unaitafuta mfukoni. Nimeliwa. Yaani hili tatizo. Mwambia nini?
Hivi mume wangu, pale mezani nilikopo nimeweka hela 30,000. Lakini nimeingia sioni 30,000 na sijui imeenda wapi. Na ile hela wakati nataka kupeleka huko kwenye vikoba.
Mke wangu Barcelona.
Ah?
Barcelona.
Barcelona?
Messi mke wangu Messi.
Aya, huyo Messi amefanyaje?
Yaani mke wangu sasa tungeamka matajiri. Yaani hiyo hela hata wala watatu singeifikiria.
Kivipi?
Messi mke wangu Messi.
Ina maana 30,000 kwenye vikoba umechukua umeenda kumpa Messi?
Hamna mke wangu.
Kumbe
Tatizo Barcelona mke wangu Barcelona.
Barcelona?
Mke wangu wewe acha tu.
Barcelona ndo nani?
Mke wangu sikiliza. Yaani mimi nakwambia leo tu, yani hapa tungeamka matajiri mke wangu, huwezi amini. Barcelona mke wangu.
Amefanyaje? Unajua unanichanganya. Muda unafika mimi nataka kwenda kwenye vikoba. Ina maana hela yangu mimi umechukua umeenda kumkopesha wewe Messi? Umemkopesha kwa riba au umemkopesha kivipi? Mbona sielewi na kati muda unafika mimi nataka niende nikapeleke hela watu.
Mke wangu nisikilize.
Nakusikiliza.
Yaani tatizo Barcelona. Yaani hapa mimi ndo nilikuwa naangalia hapa mke wangu.
Barcelona?
Muda sio mwingi nimetoka kuangalia hapa mke wangu. Barcelona. Yaani tatizo Messi, yani Messi.
Kafanyaje?
Yaani Messi yani umeniangusha kishenzi yani rafiki yangu.
Ujue mume wangu usinichanganye. Muda ndio ushafika, mimi nataka nipeleke hela kwenye kikoba. Ina maana kukopeshana gani? Ina maana hela yangu mimi kwenye vikoba mkopeshana kwa lesi, sijui lesi nani?
Sema nini mke wangu? Sikiliza.
Usinipe maneno matamu. Mimi sitaki kusikia habari ya Barcelona wala nani. Mimi naenda zangu nje, nachukua maji na koga najiandaa zangu, nikiingia humu ndani nikute ile langu hapa 30,000 nipeke huko kwenye vikoba.
Messi umeanzia balaa. Moto umewaka. Ili balaa. Yaani umeniangusha Barcelona ndugu yangu. Naumbuka mtoto wa kiume ndani. Lakini sikuna Man City. Mimi nalipa hela. Hela mimi nalipa. Lazima nikakope. Mimi hela inarudi. Man City mimi namwaminia. Kabisa namwaminia. Mzee Guardiola mwenyewe kabisa huku Sterling, huku Bruno kati pale. Mbona isha, yani imelipa. Yaani inaenda hapa kukopa faster. Mzee naingia faster, SportPesa mapema mapema. Hela imerudi, wewe mwacha Litengembe nikija hapa mwenyewe atafurahi yani. Chezea mie wewe.
Mume wangu. Huyo Barcelona hivyo ndo bado kabisa hajakupa hiyo hela.
Sasa mke wangu, kilichonikuta kingine sasa. Yaani kuna mtu ndo nilikuwa namuamini atanipa hela. Ah, huyu ndo kaniangusha kabisa. Man City.
Kwa mume wangu hivyo unavyokunywa chai ya chukuchuku.
Yaani mke wangu nikwambie ukweli kabisa. Baada ile Barcelona na Messi wale wameniangusha. Kuna mtu Guardiola ana mfumo mzuri, nilikuwa namuamini, nimeenda kukopa mzigo.
Kwa hivyo unapokunywa chai ya chukuchuku hela kwa Barcelona haina vitafunio wala nini.
Mimi nipo katika kutafuta mke wangu. Ipo siku tutatusua hapa ndani watatushangaa mke wangu.
Ah. Upo kwenye nyakati za kutafuta kwa Barcelona. Kwa mume wangu umeona haijatosha. Hela ya vikoba mule umechukua umempelekea Barcelona. Umeona haitoshi, haujakoma. Umeenda kukopa tena hela nyingineyo, umempelekea sijui Barcelona, sijui nani, sijui nani. Kwa hivyo unakaza kuwafaidisha wenzio tu kwa. Leo unakunywa chai ya chukuchuku haina hata kitafunio.
Mke wangu, mimi na fight. Ipo siku nitatoboa. Yaani hii mistake tu inatokea, yaani kama hata jambazi anakwenda kuvunja, anajua anapata, anapigwa risasi ana nani. Yaani ipo siku tutatusua. Hasa hawa Barcelona, yaani Man City bwana, Man City.
Kwa hiyo wewe kila siku kazi yako unachukua hela unapelekea Man City, na maana tuna munene unaendelea au vipi?
Mke wangu, kutafuta kuna njia nyingi, kupata na kukosa. Mimi natafuta.
Mimi bwana mume wangu nishachoka mambo haya. Mimi kama vipi niandikie tu talaka yangu hata moja niondoke zangu nyumbani niende nikapumzike. Maana mimi tena nishachoka mambo kama haya. Bora tu niende nyumbani, wewe huku nyuma utajua umebaki na Barcelona, umebaki na nani, utajua wewe mwenyewe. Mimi nishachoka maisha haya kila siku, maisha gani haya tunaoishi?
Sasa mke wangu, maneno gani unaongea?
Ah, haya ndio maneno, mimi nipe tu talaka yangu bwana. Mimi nishachoka maisha haya kila siku. Maisha gani haya?
Mke wangu sikiliza nikwambie kitu. Mtafutaji wa choki mke wangu. Yaani mimi ujue kazi ninayofanya hii hapa ipo siku ujue mke wangu utachekelea ujue nani kifika mzee buchani. Buchani wewe akata hapo mzigo nini tunakuja hapa nyumbani mke wangu utachekelea. Mimi Guardiola namuamini. Yaani hii hapa ni mistake tu imetokea mke wangu. Ipo siku tutapiga mshindo ujue Barcelona ujue sio nani Guardiola ujue sio mtu wa mchezo mchezo ujue. Hata wa Barcelona yenyewe nakwambia mwanzo huyo. Wana huyo Messi huyo ndo hatari. Kateleza tu ile pale.
Basi mimi ndo nipe talaka yangu niondoke. Alafu Barcelona wako mtaendelea kuwa wote, mimi muda huo sipo, nipo nyumbani kwetu. Mimi nimechoka hizi shida mume wangu, kwa nini hatuelewani?
Talaka vipi mke wangu bwana, talaka vipi? Mbona sasa unaanza kung'ang'ania talaka? Mke wangu ujue sikiliza. Hata maneno ya Mungu ujue anasema ukiomba talaka mke wangu ujue dunia yote ujue inatikisika. Talaka ya nini unang'ang'ania talaka vipi? Talaka wewe ya nini sasa?
Odi.
Karibu mama.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mungu wangu, asante. Odi tena.
Karibu, karibu.
Karibu mama.
Hamjambo jamani.
Hatujambo mama, shikamoo.
Hatujambo mama, karibu.
Marahaba, marahaba, asante. Mbona makelele kulikoni jamani? Yaani toka niko huko.
Ah, mambo tu ya kawaida.
Nasikia talaka, talaka
Karibu mama.
Mambo madogo tu mamangu.
vipi?
Karibu hapa.
Karibu mama.
Ah, mambo tu ya kawaida mama.
Asante.
Karibu.
Alhamdulillah.
Za huko mama.
Safi, kwema.
Kwema kwa shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Mambo tu ya kawaida tulikuwa
Marahaba mama mkwe, hujambo?
Jambo za nyumbani.
Nzuri.
tunaeleweshana.
Kuna nini? Mbona mnanitisha?
Mambo tu ya kawaida mama, tulikuwa tunaeleweshana.
Sio kawaida bwana. Mimi toka nakuja huko nasikia kelele mara talaka, mara sio vitu gani, kitu gani? Hebu niekeni wazi. Mama mkwe, unajua mficha maradhi kifo humuumbua eh? Hebu niambie ukweli mwanangu, ni nini shida? Nasikia unadai talaka.
Mama mimi nishachoka, nishachoka, nishachoka na huyu mwanao. Bora tu anipe talaka yangu mimi niondoke mama. Naweka hela zangu ndani. Nafanya biashara naweka hela ndani. Nipeleke kwenye vikoba, anachukua pesa. Sijui hata napeleka sijui kwa Messi, sijui kwa nani. Vichenji vyangu vimia mia vidogo dogo naweka mezani. Nikiingia mama pesa sizikuti. Messi, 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 Messi huyu mpaka lini huyu Messi? Ni mama nishachoka, nipe tu talaka yangu niondoke nyumbani nikapumzike. Yeye endelee kukaa na huyo Messi, sijui nani, sijui nani, aendelee kukaa nao. Mimi nishachoka mama kweli.
Lakini
Hapana hata mama. Kwanza hebu niambie ukweli haswa mwanangu Maliki. Huyo Messi na Barcelona ni nani? Eh? Ukachukua pesa ya mama mkwe anafanya biashara zake za vikoba, si kufanyaje, uwapelekee wapi? Yule ni mwanamke au ni nani?
mama sikiliza.
Eh?
Unajua mimi mtoto wa kiume natafuta. Umeona bwana? Yaani huyu Barcelona huyu hajawahi kuniangusha mama.
Ni mistake imetokea tu ndo nikachukua hela ya huyu.
Barcelona ni mwanamke wako ni nani? Mbona mimi sielewi? Hebu tuambie ukweli kwanza, huyu Barcelona ni nani? Mkeo anataka talaka huyo aondoke.
Mama, umesikia nikwambie kitu? Unajua nikwambie? Mama, yani sisi vijana tuna utafutaji wa njia nyingi. Umeelewa mama?
Utafutaji wa kuchukua pesa ya mkeo kumpelekea mwanamke mwingine ndio utafutaji huo?
Mama.
Mimi sijawahi kuona, si utafute kwako.
Yaani mama, mistake kwa sababu da. Mama huyo Guardiola huyo na Man City ndo hajawahi kuniangusha. Yani imetokea tu mistake, yani sijui nimerogwa, yani mimi hata sielewi yani. Da.
Wewe una matatizo. Kwa hiyo Guardiola naye mwanamke wako mwingine tena. Unatoka kwa Man City, sijui Barcelona, wote wanawake zako. Hivi mwanangu wewe una akili? Hivi wewe au kalogwa jamani? Mzima kweli huyu?
Ndio muulize mwanao, mimi mama ninachokitaka ni talaka yangu niondoke nyumbani, abaki na Omar City, Barcelona, sijui nani.
Haya, umesikia wewe hizo habari umezisikia?
Mimi nataka talaka mama. Sina mjadala.
Umeelewa?
Ah, mke wangu. Talaka ya nini mke wangu?
Nishachoka mume wangu. Maisha gani ndani ya tuendelee kila siku? Hela naweka za biashara za vikoba hakuna.
Mama sasa unaenda wapi?
Eh?
Mimi jamani naomba niondoke.
Napeleka nini mimi kwenye vikoba?
Mwanamke anaondoka huyu.
Ah, mama.
Kachukua hizo hela kwa huyo Barcelona uliompa. Huyo mwanamke wako unamwibiaje mkeo?
Umesikia mke wangu? Yaani ile ni mistake imetokea. Mama umesikia? Yaani hapa cha kufanya hapa. Hii hapa kwa sababu masuala ya corona haya, kuna watu wameyumba yumba kidogo. Lakini mama ngoja ligi ianze.
Ligi tena. Kwa hiyo unataka kuanza ligi na mkeo tena? Wewe unataka dua sio ule. Hebu nipe wa mkoba mimi niondoke.